Ndugu zangu wana Simba wenzangu, Simba kama tunavyofahamu sote ni timu kubwa, ina mambo mengi yaliyofanyika, yanayofanyika, na tunaamini kwa uwezo wa Mungu yatafanyika mengine makubwa zaidi. Niwashukuru sana wote waliopata fursa ya kuhudhuria mkutano huu leo hapa, lakini wale ambao wanahudhuria mkutano huu kupitia vyombo vya habari. Mapenzi yenu kwa timu yenu na klabu yenu ndiyo yaliyowafanya, pamoja na hali ya hewa ya Dar es Salaam leo kuwa ngumu. Naona watu ambao wametoka Morogoro, Chalinze, maeneo ya jirani ya mkoa wa Dar es Salaam na hata mikoa ya mbali. Zote si kwa ajili ya jambo jingine, ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba klabu yenu inafanya vizuri na mnashiriki jambo linalowahusu kikatiba. Niwapongeze sana kwa jitihada kubwa ambazo mmezifanya kwa kipindi chote ambacho tunashirikiana, lakini moja ambalo ni la kipekee, mwaka jana tulipata bahati, tulikuwa kwanza na Simba Day. Ni vibaya sana kutotoa shukurani kwenu ninyi ambao mlishiriki kwa kiasi kikubwa. Mwaka jana kwenye Simba Day, pamoja na shughuli nyingine za uchangiaji wa vitu vingi, lakini moja ambalo nilisema lazima nilitamke hapa, tumeweza kuchangia chupa 3107 za damu. Hili ni jambo kubwa sana. Simba imekuwa ikifanya hivi miaka yote tangu Simba Day ilipoanzishwa. Lakini pia tumeshiriki sana kwenye mambo ya jamii. Wenzetu Waswahili wanasema ukiona usifiwi jisifie wewe mwenyewe. Kuna watu ambao walienda wakachangia chupa 34 na wakapewa pongezi kubwa na serikali kwamba wamechangia, lakini zile 3107 zilisahauliwa. Kwa hiyo tuwapongeze sana wana Simba na tunawaomba muendelee kuwa na moyo huo wa kujitolea kwa jamii. Ndugu zangu, sisi ambao mmetupa dhamana ya kuongoza tupo tayari na tumekuwa tayari siku zote kusikiliza na kupokea maoni, ushauri na aina yoyote ya jambo ambalo linaweza likaleta maendeleo mbele. Sisi kwa mfano, wakati wa utambulisho hapo tumetambulisha baraza la ushauri baada ya kupokea maoni yenu kwamba viongozi wa zamani na wale ambao wana uzoefu kwenye uendeshaji wa timu, tulikubali kukaa nao tukawateua watushauri. Badala yake wengine ndio wanatumia nafasi hiyo kutengeneza makundi ya kupita kutukana na kutupinga katika kila jambo ambalo tunakusudia kufanya kwa mustakabali mwema wa timu yetu. Tujiulize, kweli wana dhamira ya dhati? Sisi nia yetu ni kujenga umoja, tujenge timu yetu, lakini sio tena tunatoka wengine wanaenda kuchochea na kutengeneza mifumo ambayo inatupa mazingira magumu katika uendeshaji wa timu. Si vema sana, na ni jambo ambalo linastaajabisha kidogo kwamba mtu mathalani anazungumzia swala la uwekezaji hauna faida yoyote. Nitawapa mfano tu. Simba wakati kabla ya uwekezaji haujaingia, mapato ya jumla ilikuwa ni bilioni 1.6. Mara baada ya uwekezaji tumepanda kutoka bilioni 1.6 mpaka bilioni 6.9. Timu yetu ilikuwa katika renki za Afrika inakwenda kwenye zaidi ya 80. Leo hii ni miongoni mwa timu 7 bora Afrika. Sasa yule ambaye anakosoa, tunataka ukosoaji huo, na nilisema kwenye mkutano uliopita, tuko tayari kukosolewa, lakini kwa staha. Na ukumbuke haya ni mambo ya mpira. Wengine wanasema mpira ni mambo ya kiuni. Ukija ovyo, sisi tutakurudisha kama ulivyokuja tu.
Usiseme kwa nini kaniambia hivi, ulivyokuja ndio hivyo hivyo utakavyorudishwa. Kwa hiyo mimi naomba sana, na kwenye hili nataka niwaambie, nawapa mfano wa mtu mmoja tu, nao wengi, mmoja tu. Kuna kijana mmoja anaitwa Salema Japa. Mara baada ya uchaguzi uliopita alinipigia simu, akaja kwangu akaniambia, mimi sikukuunga mkono, hata kama nilisafiri na timu na wewe ukiwepo, tulienda Angola, tulienda wapi, lakini mimi sikukuunga mkono, ila mimi naendelea kukuunga mkono hivi sasa ukiwa ni kiongozi wa Simba Sports Club. Haya ndo mambo yanayohusu mpira. Jamii yoyote duniani yenye uelewa na ubora, kutofautiana mawazo ni jambo la kawaida, lakini pale ambapo mnajenga la pamoja, muwe pamoja. Sasa wewe umekuwa una heri kama papa, akiachwa baharini anaua watu, akiletwa nchi kavu ananuka. Tukufanyie nini? Changamoto zipo nyingi, lakini kila jambo linakwenda kwa wakati wake na taratibu zake. Na mkutano huu tunaomba tuitumie kwamba ndio platform ya kuwaalika wote wanachama na wapenzi wa Simba wenye maoni, maelekezo au ujumbe wote wa kujenga. Shirikianeni na wajumbe wote wa bodi, hata kama unipendi mie, mtafute mjumbe wote wa bodi aliyeteuliwa au aliyechaguliwa, mpe maoni yako, tuyafanyie kazi ili tuweze kwenda mbele. Ndugu zangu, nimetumiwa ujumbe nyingi kuhusiana na maendeleo yaliyofanyika kutokana na fedha zilizochangwa. Najua kuna awamu mbili za uchangaji wa fedha. Awamu ya kwanza ilikuwa ni fedha za ujenzi wa uwanja ambazo watu walichanga kwa kutumia mitandao, lakini awamu ya pili kulikuwa na fedha ambazo wenzetu wa Azam waliendesha program Nani Mshindi. Fedha zile zote, kama sikosei, mtu wa fedha atasema, tulipata kasma ya shilingi milioni 275. Zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa uzio kwenye uwanja wetu wa Bunju. Mtu yoyote ambaye anataka kulishuhudia hilo anaweza kaenda, lakini wale ambao regularly wanakwenda wataona hilo jambo limefanyika. Hata hivyo, jitihada nyingine zinafanyika na tumeboresha hostel ambayo wachezaji wetu huwa wanaitumia kwa muda pale wanapokuwa wanafanya mazoezi. Katika mkutano huu naomba nitumie nafasi hii kipekee kabisa na kwa dhati nimwombe, mimi huwa namuita mdogo wangu, lakini mzee Hassan Dalali, naomba usimame. Huyu mzee ndiye ambaye alikwenda kwenye manispaa ya Kinondoni, wizarani, na kuhakikisha eneo la Bunju linapatikana. Wapo viongozi wengine ambao wamefanya jitihada. Hasano nadhani yupo hapa, Kajuna kama nimemuona. Hawa wote wana michango yao katika eneo lile, na wengine wote ambao sio ambao wamekaa huku mbele, naomba ukae tu. Na ninyi mlienda pale na majembe, mashoka, mapanga na kadhalika, mkafyeka uwanja na mkahakikisha lile eneo linakalika. Kuweka kumbukumbu sawa. Hawa wanaopita kusema kwamba wao ndio waliojenga, watoe, kila mtu apate haki yake na anachokistahiki. Hiyo naamini ndio ustaarabu na utu wa mwanadamu unavyotakiwa uwe. Kuna changamoto ambayo nilisema mwanzo sikuimalizia. Tunajua kwamba tunashiriki mashindano mengi, performance ya timu yetu kwa kiasi fulani ilishuka, lakini tumeleta kocha mpya ambaye tunashirikiana naye kuhakikisha kwamba tunaboresha timu yetu na tunafikia katika kiwango kile ambacho nyote mnakitamani kitokee. Leo hii tunavyozungumza, ngao mbili zinazogombaniwa katika mashindano ya Tanzania, kwa maana ligi kuu na ligi ya wanawake, tunazo sisi Simba.
Na kama nahisi ziliwekwa hapa mbele yetu, kama hazionekani basi baadaye zitaonyeshwa. Sasa niseme tu kwamba nyote mliokuwepo hapa na wasiokuwepo hapa ndio wamiliki wa Simba. Hata mwekezaji ambaye tunamzungumzia hapa, sisi swala la uwekezaji hatulianzi leo, tulishalifanya miaka mingi iliyopita na wengine wanafuata yale tuliyofanya sisi. Niseme tu kwamba sote pamoja na yeye ni wanachama wa Simba Sports Club. Maoni yenu na ushauri wenu uliridhiwa na kamati ya bodi ya Simba Sports Club kuunda kamati ambayo inapokea marekebisho ya katiba yetu. Mwenyekiti wa kamati nadhani yupo hapa, atawasilisha, lakini bado tunaendelea kupokea maoni ili tufanye marekebisho, tujenge Simba imara ya sasa na ya vizazi vingi vijavyo, kama Mungu atatujalia uhai, na kama tutaondoka katika dunia hii, basi tuache kitu ambacho kina alama nzuri na inayotambulika. Mwenyekiti wa kamati, nadhani umezingatia mapendekezo. Lipo swala la uwakilishi wa wanachama kwenye mikutano mikuu, najua hilo utalifanyia marekebisho, lakini vifungu ambavyo vilikuwa vinakinzana, ibara ya 11, 18, 19, ibara ya 24, ibara ya 38, najua utafika wakati wako utakuja kuyasema hapa. Na niwashukuru na kuwapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya kuhakikisha hili tunafanikiwa. Kwa kusema haya machache au kama yatatafsirika mengi, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Niwaombe tuendelee kushikana, kushirikiana na Mwenyezi Mungu atatusaidia tuweze kufika kwenye yale ambayo tunayatamani na yenye heri na sisi. Asanteni sana, mkutano umefunguliwa. Kila la heri, asanteni sana.
Simba, naomba niwasilishe kwenu taarifa ya utendaji. Na kwanza na kinamna pekee sana tuwashukuru sana wanachama wetu, lakini la pili ambalo kimsingi ni tukio la kwanza ni kumshukuru sana muumba wetu kwa kutupa fursa hii. Na kinamna pekee tutoe pole kwenu wale ambao mafuriko na mvua hizi zimewaathiri. Tunajua kuna wanachama wetu, wapenzi wetu ambao nao mafuriko haya yamewaathiri. Kwa kweli tunaombea kila la heri ili Mungu aweze kuwapa nguvu ya kuweza kwenda mbele. La pili, tunawashukuru sana kwa wanachama ambao leo hii pamoja na mvua hizi mmekuja hapa kusikiliza klabu yenu iko wapi na inaelekea wapi. Taarifa yangu itakuwa na mwelekeo mfupi, lakini itakaowapa picha kamili kwa yale tuliyofanya na yale tunayolenga kwenda mbele. Kinamna kipekee nishukuru sana bodi kwa sababu bila bodi utendaji hauwezekani, lakini pia mwekezaji ambaye yeye amekuwa akisaidia klabu hii kwa ukaribu sana. Nyinyi wanachama ni nguzo muhimu sana. Nimekuwa nikipata message nyingi sana toka kwenu ambazo zimekuwa pia ni tija kwenye kuelekea kutekeleza majukumu mengi. Na niseme wazi, tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana kadiri tunavyoweza. Lakini malengo yetu ya kimsingi yalikuwa ni kujenga timu imara yenye uwezo wa kushinda makombe, ila kwanza kujenga taasisi imara na endelevu, kwa sababu lengo hatuwezi kuwa tu ni taasisi ambayo sio endelevu, ni lazima iwe ni klabu inayoishi miaka mingi mbele. Tumerithishwa na sisi tuna kazi ya kurithisha wengine. Hili ni jambo la msingi sana. Kujenga chapa imara, au Waswahili siku hizi neno tunatohoa la Kiingereza tunaita brand imara ya Simba. Bila kuwa na brand imara ya Simba hatuwezi tukafanikiwa. Kujenga msingi imara yenye tija ya wanachama na wapenzi wa Simba. Nyinyi ni roho ya klabu hii, kwa hiyo lazima tuwajengee misingi imara. Na ndio maana hata katiba hii imejikita huko kuweka misingi imara kwa ajili ya kwenu nyinyi.
Jingine ni kujenga uwezo wa kifedha. Tumezungumza mara nyingi sana jinsi klabu yetu inavyozidi kukua ndivyo mahitaji ya kifedha yanavyokuwa makubwa zaidi. Ukubwa unakuja na changamoto ya mahitaji ya kuendesha klabu. Hili ni jambo la msingi. Kujenga misingi imara ya mawasiliano na matawi na wanachama, hili ni jambo la muhimu sana ambalo tumelitilia maanani. Kuwa timu ya kupigiwa mfano Afrika, kwa kuwa dira yetu ambayo kila mwanachama anatakiwa kuijua ni kwamba tunalenga kuwa klabu inayoongoza Afrika. Tuko namba 7, lakini bado tunaamini tunaweza kuendelea kupanda zaidi na zaidi, na hilo ndio lengo letu kubwa. Lakini kujenga mifumo imara na yenye tija. Haya ndio malengo mahususi ya Simba. Tuende kwenye mafanikio kuelekea yale malengo ambayo nilikuwa nimeyataja hapo. La kwanza, bado tunaamini kabisa kwamba tutavuka makundi, tutaenda robo finali na tunaamini hata nusu finali tutacheza. Turudi nyuma. Alieleza mwenyekiti wa klabu, Mwenyekiti Mangungu, akasema fedha zenu mlizochanga zimejenga ukuta. Uzuri wa teknolojia hiyo hapo naonyesha. Nyinyi wanachama na wapenzi wa Simba mmejenga ukuta wa hekari 24. Jipigeni makofi mengi sana. Uwanja wetu wa Bunju ni hekari 24. Ukuta ule pale mnauona ni nyinyi mmefanikisha. Na hii ndio dhima halisi ya nguvu moja. Maana yake ni nini? Tofauti na wale hatuwataji kwa nguvu, si ndio jamani? Eka 24 zina uzio. Uzio umejengwa na nyinyi. Hii ni hatua kubwa sana. Tumefanya maboresho pale, kwa mliomeenda mmeona vile vyoo tumevikarabati, mabafu tumekarabati, uwanja tunaendelea kumaintain. Huyu baba mchungaji wetu Albino ndio yuko kule. Na tunaendelea wala hatuchoki. Najua mwenyekiti hakusema, lakini tuliona Zanzibar tumeatamani na tunataka wale watu waliofanya vile kule waje waangalie kuja kurepea uwanja wetu wa artificial turf. Sio siku nyingi, wiki ijayo. Eneo jingine ni kwenye usajili. Nyinyi mna macho mmeyaona, na hata dirisha hili dogo mmeona tulichokifanya. Yale yote hatufanyi sisi, yanaendana na matakwa ya mwalimu wetu mkuu. Na nadhani mmeona alitaka washambuliaji wawili, tumemletea washambuliaji wawili. Tumeongeza vijana wenye ari. Tunaamini kabisa atakaporudi dozi yake wote tunaijua. Zanzibar timu ilikuwa inacheza mechi, ikimaliza mechi wanafanya nini wachezaji jamani? Wanafanya mazoezi kwa dakika 46. Nadhani mmeona jinsi mwalimu alivyokuwa serious. Ndio maana tuko na swala la usajili ni swala la msingi sana kuboresha kikosi chetu. Na niseme wazi, kwa wachezaji wale wa nje, mwekezaji wetu ndio aliyetoa fedha za kuwasajili. Naomba tumpige makofi mengi sana. Na kama tunalenga kuwa klabu bora na ubingwa wa Afrika, hatuwezi kukwepa kusajili wachezaji walio bora. Lakini haya yote tunayatenda kwa kuzingatia maoni yenu mara zote kwamba hakuna mchezaji ambaye yuko juu ya klabu ya Simba. Na hili mwalimu amelitilia mistari mingi sana, na nadhani mmeona jinsi nidhamu ilivyo sasa ya klabu yetu. Tutaendelea kuwathamini wachezaji wanaojituma, tutaendelea kuthamini wachezaji walio na nidhamu. Na hapa ndio tutajenga klabu yenye ubora mkubwa Afrika. Mpira ni discipline. Huna discipline hailinganishi una talent kubwa kiasi gani. Nidhamu ni jambo la msingi sana. Lakini jingine, tumeboresha benchi la ufundi. Hamjalifurahia jamani? Hii ni kazi yenu nyinyi mliotutuma tuifanye, tumeifanya. Lakini tumeboresha vifaa vya gym. Eneo mojawapo ambalo wengi mlikuwa mnaliona hapo nyuma lilikuwa ni stamina na uwezo wa wachezaji wetu kuweza kusustain dakika 90 na nje. Tumenunua vifaa na tumeongezea uwezo gym yetu ambao wachezaji wanaitumia. Na hii imesaidia sana kuboresha uwezo wa wachezaji wetu.
Lakini eneo jingine ambalo kwa kweli inabidi mjisifu sana wanachama ni maboresho makubwa kwenye eneo la tiba za wachezaji. Simba ikisafiri, jueni kwamba kwenye hoteli tunayofikia kuna chumba cha hospitali kinageuzwa kuwa ni hospitali, na wale jamaa wa idara hii wanafanya kazi hadi saa 9 saa 10 usiku kutibia wachezaji. Moja kati ya eneo kubwa tulilofanikiwa sana sasa ni wachezaji kutokuwa na maumivu ya muda mrefu. Au mjaliona hilo? Wale watu wa tiba wanafanya kazi kubwa sana. Ningeomba wanachama muwapigie makofi kuwapa ari zaidi ya kufanya. Siwezi nikasema wachezaji wetu walikuwa wapi, lakini kuna sehemu wachezaji wetu walikuwa wakaomba warudi wakatibiwe kambini kwa Simba na madaktari wa Soko. Imagine uwezo wa madaktari mliokuwa nao nyinyi, ni jambo jema sana. Na kati ya wale madaktari wawili ni Watanzania, tuwapigie makofi. Hili ni jambo la msingi sana. Maendeleo ya Simba tunaamini sio ndani ya uwanja tu, hata nje ya uwanja na kwenye maeneo mengine, ikiwemo mikutano kama hii iliyo na utulivu na maelewano na inayoangalia mbele. Ndio ukubwa wa klabu unavyopimwa. Wachezaji wa kigeni nimezungumzia, tutaendelea kuwasajili lakini tutakuwa makini zaidi. Lakini lengo letu kubwa sana ni kuendelea kukuza timu zetu za vijana. Niseme wazi, mwaka huu tumeweza kuwaona vijana 800 kwa kutumia Mwalimu Matola, wakina Patrick na Javi. Wametembea mikoa mingi na tumeweza kupata vijana wazuri sana, hasa kwenye under 17. Under 17 yetu ina wachezaji 15 waliochukua ubingwa wa CECAFA under 15 Uganda. Wachezaji 15 ni wa Simba Sports Club. Inatupa matumaini makubwa sana ya siku zijazo. Na nikizungumzia hili, naomba nizungumzie pia maboresho makubwa kwenye Simba Queens. Nani ameona Simba Queens ya leo jamani? Au muangaliage ile mechi za Simba Queens? Kwanza mna kazi nyingine tena. Tuendeni uwanjani Simba Queens inapocheza. Tuna timu nzuri sana. Wewe ukiboreka siku, ingia YouTube, vuta mechi za nyuma za Simba Queens za mwaka huu. Timu bora kabisa. Mwalimu Mgunda na Mgosi wamefanya kazi kubwa sana. Na boli linatembea kule, si ndio jamani? Jingine ni kwenye eneo ambalo Ahmed ameligusia, sitaligusia sana. Tumejenga ukaribu sana na wadhamini wetu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuwa ni klabu inayokuwa na kupata mapato bila kujisogeza karibu na wadhamini. Hili ni eneo muhimu sana. Mahitaji yetu yanaendelea kukua kila siku na tunaendelea kujiboresha kila siku. Nadhani nyinyi ni mashahidi, tusiwe ni watu wa kupresent tu, nyinyi wenyewe mmeona. Leo nje pale mmeziona kuna benki ngapi jamani? Kuna benki mbili, si ndio? Zamani kulikuwa kuna benki moja. Na niseme wazi, benki zile mbili pia zimesaidia kuchangia kwenye mkutano huu. Tuwapigie makofi sana benki za NMB pamoja na CRDB Bank. Hili ni jambo bora sana. Makabrasha mliokuwa nayo yameeleza mambo mengi sana kwenye eneo hili. Nadhani wote mmeona. Mmeona picha nyingi tulizoingia kwenye mikataba, mambo mengi tuliyofanya kwenye eneo hili ambalo ni la kimkakati. Uwanja wa Bunju nimeeleza na nimeeleza maboresho ya uwanja, maboresho ya vyoo na mabafu, uwanja wa nyasi bandia kuboreshwa ili nao uweze kutumika na timu zetu. Eneo jingine kubwa ambalo inatakiwa tujipigie makofi mengi ni kwenye kufanikiwa kupata makombe makubwa mawili mwanzoni wa msimu ambao ni Community Shield au kombe la jamii la wanaume na wanawake. Lakini kubwa sana ambalo tujipigie makofi mengi zaidi ni kuwa klabu yenye mashabiki bora barani Afrika. Jingine ambalo inabidi mjipigie makofi makubwa sana, mliona uzinduzi wa AFL ule? Kuna nchi ya jirani walisema jamani, sasa tukate tamaa kwenye eneo la mpira, tuwaachie wao tu. Au mkuone hiyo clip?
Ni Simba iliyofanya hivyo. Ni jambo la msingi sana. Simba ilileta rais wa FIFA Tanzania, rais wa CAF Tanzania, marais wengi tu walikuja Tanzania, na kikubwa zaidi tuliitangaza nchi ya Tanzania. Lakini klabu yenu imetilia maanani sana kuendelea kukuza chapa yake. Na kwenye eneo hili wakina Ahmed Ali wamefanya kazi kubwa sana na timu yake. Hebu wapigieni makofi jamani. Tumeendelea kukuza chapa yetu ya Simba, brand ya Simba. Au mmesahau kibegi kilivyowanyamazisha jamaa? Au mmesahau kibegi tu kiliwanyamazisha kabisa? Tumeenda kwenye mapinduzi, tumecheza mpira, lakini pia na nje ya uwanja kupitia Visit Zanzibar tumeacha historia Zanzibar. Hii ndiyo klabu yenu. Tunataka tuwe mabingwa wa ndani na nje ya uwanja kwa weredi na kuangalia mbele. Jingine, tulianzisha WhatsApp channel. Kwa nini nizungumzie? Kati ya vitu vingi ambavyo Simba inaongoza. Nadhani mlisikia wakitujoke wengine kwamba hiki ni kitu gani. Jipigieni makofi kwamba channel yenu nyinyi ndio namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki na Kati leo hii. Na kupitia channel ile, hata sehemu moja tu wale ndugu zetu walikuwa wametupita kwenye YouTube, tumeshawapita. Kwa sisi tunaongoza kwenye mitandao yote ya jamii kufuatiliwa Tanzania. Na niwaahidi wazi kwamba tutaendelea kuwa wabunifu zaidi, kwa sababu ubunifu ndio utaleta utofauti mkubwa sana. Na mwaka huu muwe tayari jezi ya Simba kuzinduliwa sehemu ambayo hata nyinyi hamtaamini. Mko tayari? Siku zitazungumza. Lakini klabu yote inayojengwa duniani kuwa kubwa zaidi ni lazima iwe na malengo makubwa kwenda mbele, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba timu yetu za wakubwa za wanaume na wanawake zinakuwa bora, timu zetu za vijana hasa under 20 na under 17 zinaendelea kuboreshwa. Na nieleze wazi, wiki hii kwa mfano, vijana sasa hivi wana basi lao limetengenezwa upya, limekuwa zuri sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba usafiri wao nao umetimizwa. Zamani walikuwa wanakaa nyumbani wanaenda kucheza. Sasa hivi vijana wetu wote wa under 17 na under 20 wanakaa hostel. Hili ni jambo kubwa sana kujipigia makofi. Na niwaeleze wazi, under youth team zetu zinatumia si chini ya milioni 20 kwa mwezi mmoja. Tumewekeza sana kwenye vijana wetu kwa sababu tunajua ndio mpira uliko. Nizungumzie pia rasilimali za Simba. Tutaendelea kuzijenga na kuhakikisha kwamba klabu yetu inakuwa na rasilimali zilizo bora. Tumeonyesha uwanja, tumeonyesha vifaa vingi tulivyo navyo, lakini pia kuboresha maeneo kadha wa kadha ambayo ni muhimu sana klabu yetu kuendelea kuyapiga kwenye eneo la rasilimali za klabu yetu ya Simba. Likiwepo jingine ambalo ni la muhimu kupita yote, kuwa na wafanyakazi wenye weredi na uwezo mkubwa sana. Huwezi ukawa na klabu ambayo ni imara bila kuwa na wafanyakazi wenye weredi mkubwa. Huwezi hata kidogo. Tumeona benchi la ufundi ni nzuri, tumeona timu yetu ni nzuri, ni lazima pia tuwe na wafanyakazi wenye uwezo unaoendana na uwezo wa benchi la ufundi na timu yenyewe jinsi ilivyo. Lakini mbele tunaangalia nini? Tunaangalia kuboresha mapato. Lakini lengo letu ni nini? Tuboreshe zaidi biashara kwenye maeneo ya jezi ili zitupe faida kubwa sana. Tumpigie makofi mengi sana Sunderland, kwa sababu Sunderland amefanya vitu vingi ambavyo mwaka jana nilipokuja hapa yalikuwa ni mambo ambayo mlisimama mkasema mnataka kuyaona yanafanyika. Mlitaka kuona tunazindua jezi mapema, hili lilifanyika. Mlitaka kuona jezi zinapatikana nchi nzima, hili lilifanyika. Mlitaka kuona tuwe na jezi zenye quality bora kabisa, hili lilifanyika. Kwa kweli ni mzabuni ambaye alitimiza matarajio yenu na yetu kwenye kuwa kwenye mzabuni mwenye uwezo huo. Na hii ndio klabu yenu inavyotaka iwe. Tunataka tuwe na wazabuni na watu wanaofanya kazi na sisi wenye uwezo mkubwa sana. Na tunawahakikishia tena hata mwaka huu hamtapata matatizo ya wanachama. Lakini katika mfumo huu ambao tutaujadili leo, Tunaangalia njia bora zaidi ya kushirikisha matawi kwenye mfumo mzima wa uuzaji wa jezi na vifaa vya Simba ili kuwaongezeni mapato. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba vifaa vyetu vinafika kila kona ya Tanzania na klabu yetu inaendelea kukua mbele. Lakini wote ni mashahidi, mmeona tumeanzisha kadi za mashabiki, tumeanzisha account za mashabiki. Klabu pekee yenye account ya benki ni nyinyi. Swali la kujiuliza, wote mna account za Simba? Kama hamna, wako pale nje, mfungue hizo account, kwani klabu inaingiza mapato. Ni klabu yenu pekee yenye account, kama sio barani Afrika, Tanzania leo tuna uhakika kabisa, ya kwa sababu wale wengine ni kadi za wanachama pekee yao. Sisi tuna account za kwetu sisi kama Simba. Hili ni jambo la muhimu. Lakini ubunifu nimelizungumzia sana, ni eneo muhimu sana kwa sababu uchumi wetu sio uchumi mkubwa sana. Msipokuwa wabunifu hamtaweza kukuza mapato ya klabu yetu. Lakini mahusiano na wadhamini na wadau ni eneo la muhimu sana. Makabrasha mlionayo, mmeona kabisa tumefanya nini kwenye eneo hilo. Tumeenda bungeni, tumetembelea washarika mbalimbali. Zanzibar mmeona kilichofanyika na mawaziri wengi sana, ikiwemo rais wa Zanzibar kukabidhiwa jezi ya klabu ya Simba. Tumefanya jitihada kubwa sana kwenye eneo hilo. Lakini kupunguza gharama zisizo na tija ni eneo jingine la muhimu sana kulifanyia kazi, kwa sababu mnavyokuwa matumizi yenu yanakuwa makubwa zaidi. Lakini lengo lingine linakuwa ni kuhakikisha kwamba gharama zetu ziwe zile zenye tija, ikiwemo kusajili wachezaji wanaotumika na wanaoifanya klabu yetu iweze kuleta mafanikio makubwa. Kila zuri lina changamoto, lakini changamoto hizi zikiisha, manake mimi natakiwa nifungashe niondoke, Ahmed Ally natakiwa fungashe aondoke, kwa sababu changamoto zimeisha. Changamoto ndo zinafanya tuwepo, kwa sababu ni lazima tuzitatue. Rasilimali fedha ni ya kwanza, tunahitaji fedha zaidi. Nieleze tu kwa mfano, tulivyocheza na Wydad, tiketi ya bei ya chini ya mechi ile ilikuwa si chini ya shilingi 28,000. Sisi kwetu ni shilingi 3,000 5,000, wao tiketi ya bei ya chini ni 28,000. Tulikuwa Morocco, sijasikia, niliona, nilithibitisha. Tiketi ya juu ni shilingi 250,000. Wale ndio tunataka tushindane nao. Kwa ni lazima eneo la mapato ni la muhimu sana. Watu kama Al Ahly bajeti yao ni zaidi ya dola milioni 40 kwa mwaka. Hao ndio tunataka fanya nini? Tushindane nao. Kwa hiyo eneo la rasilimali fedha ni changamoto ya kwanza kuendelea kulipandisha juu. Hili tumeweza kwa sababu hata bajeti tukiangalia ya mwaka jana na mwaka huu tumeipandisha juu sana, kwa sababu tunalenga mbali. Kuongezeka kwa gharama za uendeshaji, nimeeleza vijana, mnapoleta vijana wanakaa hostel, usafiri, ligi sasa hivi ya vijana inachezwa home and away. Kwa hiyo ina maana gharama nazo zinafanya nini? Zinakuwa kubwa zaidi. Tunavyoongeza mabenchi ya ufundi kuyafanya na ubora, walimu sio bei rahisi, ni lazima mtumie fedha, ni la muhimu sana. Kutanuka kwa mahitaji nimeeleza ni muhimu sana. Wanachama wetu waweza wakakaa hapa sehemu ambayo sio nzuri, ni lazima tutumie fedha. Niwape mfano, Zanzibar tumeenda kwa kiwango cha wachezaji wetu, hoteli tuliofikia kuna mchezaji urefu wake vitanda havitoshi, mnafanyaje? Mwalimu akasema lazima tuhame. Mnafanyaje? Mnahama hoteli, mnahamia hoteli rahisi? Hapana, ni hoteli ya ghali. Ukiwa na kitu kizuri ni gharama. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana kulitambua. Kuumia kwa wachezaji, lakini hili limepungua mno kwa kweli. Ni changamoto ambayo tumeendelea kuifanyia kazi vizuri sana kwenye eneo hili. Mabadiliko ya ushindani kuongezeka. Unajua sisi mara zote tunakuwa mbele, yule wa nyuma anakuwa hana kazi kubwa sana ya ubunifu, ndio hapana jamani? Anaangalia sisi tulifanya nini, tulikanyaga wapi, naye anakanyaga, naye anakanyaga, naye. Kwa hiyo ina maana tunapokuwa mbele, kazi yetu manake sisi ni kufanya nini? Kuchonga barabara. Hii ni muhimu sana, na ndio maana nadhani mwenyekiti wa baraza la ushauri ameeleza tunavyochonga barabara Tuchonge pia barabara ya namna tunavyosuluhisha matatizo yetu, isiwe njia zile zile, hapana. Ni lazima tuwe wabunifu zaidi na watu ambao tunaangalia njia bora zaidi za kuwa klabu ya mfano Afrika. Lakini changamoto nyingine ni kuwa namba moja. Wanasema ni rahisi kuwa namba moja kuliko kubakia kuwa namba moja, na ni changamoto nzuri ambayo inatufanya tusilale na kila siku twende mbele. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
Ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bwana Imani Kajula akielezea yale yote ambayo ameyatenda yeye pamoja na ofisi yake na watendaji wengine kwenye klabu hiyo ya Simba. Kifupi ni secretariat ile, yani wale ambao ni wafanyakazi wa kila siku wa shughuli za kila siku za Simba. Ahmed Ally sasa amerejea na tusikilize kinachoendelea.
Na wapi timu yetu inaelekea. Hotuba ya CEO ni kuonesha maendeleo ya taasisi ilikotoka na inakoelekea. CEO hapa amezungumzia suala la usajili hasa katika dirisha dogo, nami nigusie hapo. Ilizuka taharuki kubwa baada ya kuona tumeacha wachezaji wawili kwa maana ya Jean Baleke pamoja na Moses Phiri. Kila mmoja akawa na maoni yake na mtazamo wake, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Lakini lazima mtambue kwamba hatuwezi kufanya maamuzi ya kuiumiza timu yetu. Maamuzi yote ambayo tunayafanya, tunayafanya kwa nia njema na kwa nia ya kuboresha zaidi. Lakini maamuzi yote yanayohusiana na masuala ya kiufundi tunafuata zaidi maelekezo na mapendekezo ya benchi la ufundi. Lakini kama unaona hawa tulioacha ni wazuri, basi ni watoe shaka wana Simba ya kwamba wanaokuja ni wazuri zaidi. Ukiona mtu anatupa shilingi 5,000, basi jua mfukoni ana shilingi 10,000. Kwa hiyo wanaokuja tuna imani nao na tunaamini ni wazuri zaidi waliotoka. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu na waje watimize wajibu wao kwa 100%. Ndugu zanguni tu wale washambuliaji wawili ambao tumewasajili nitawahadithia baadaye.